Unajua ni kwa nini ni vigumu zaidi kufanya na Raila Amolo Odinga? Yes, because unaweza mhire lakini hauwezi mnunua. Unaweza mkopesha just for short time. Na hata kama ameshaingia katika serikali zile zote ambazo mnajua, hakukaa kwa muda mrefu. Kuna wakati hata wakati wa Kibaki mnakumbuka akiitisha mkeka nusu, lakini akafukuzwa ama yeye mwenyewe akajitoa. Sasa nataka usikize akiwa katika ziara yake kule Mombasa, jinsi ambavyo anakashfu, hata unaona kabisa wanamock Ruto katika njia tofauti tofauti, haswa katika hii maneno ya soko, ati naunda hii soko, naunda hii soko. Raila Amolo Odinga amekataa na hiyo maneno, amesema hataenda kuahidi watu soko, pesa zipatiwe governor, governor atengeneze soko. Sikiza hii video.
Lakini wameweka pesa kule, unapigia sasa makofi kofi ati wanakuja kujenga nyinyi soko. Kwa sababu gani? Wange pesa hiyo ingekuja hapa kwa mkononi ya Bwana Abdul Swamad hapa, ajenge naye soko, sio mambo ya matibabu. Sasa wagonjwa wako na shida pale. Kwa sababu gani? Pesa ya matibabu bilioni 100 inabaki Nairobi, haiuji hapa chini mashinani. Hata hii pesa ya miundo msingi kama ile fuel levy, wabunge wanakataa nayo.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Unajua hata ni kwa nini Rigathi Gachagua anavamiwa na William Samoei Ruto? Kwa sababu huyo jamaa ni kama nabii. Alisema huyu Raila Amolo Odinga yeye ni kama life support machine ya Ruto. Ikiondolewa tu Ruto 27 hatakuwa. Na nataka katika hii mkutano ambayo alikuwa sasa huku Mombasa, nataka usikize. Jamani kama wako tu come we stay. Lakini 2027 kuna kitu Raila Amolo Odinga anafikiria ama anapushiwa na watu wake. Sikiza hii video kwanza.
Wakati uchaguzi ikifika, ODM itakuwa kwa kiwanja.
Sasa swali letu kuu ni hili. ODM uchaguzi ukifika itakuwa kwa kiwanja. Ikifanya nini kwa kiwanja? Ikimenyana na nani? Because ni kumaanisha Raila Amolo Odinga atakuwa kwa debe, yes of course. Ruto atakuwa kwa debe. Timu ya kina Rigathi Gachagua maybe wata propose Kalonzo Musyoka. So ni kumaanisha Raila Amolo Odinga anajua kuna chance kubwa sana, na hii ni kitu ambayo ameambiwa mpaka na watu wake. So nataka kwanza tusikize politics zake kule Mombasa, usikie kabisa hawako pamoja. Jamaa ako side zake. Sikiza tu, wacha kwanza tu deal na Raila Amolo Odinga.
Haya, haya, Changamwe hoye! Changamwe hoye! Mombasa hoye! Mombasa hoye! Asanteni sana. Gavana alinialika akaniambia leo kuna sherehe muhimu sana, wanazindua mpango ya kugawanya dawa katika mahospitali hapa Mombasa. Akaniambia mimi kama mimi naweza kufika nifike. Nikasema mimi lazima nitafika ili niweza kuonana na wafuasi wetu ana kwa sasa. Nimeongea na gavana pale ndani kwa ofisi, wamenieleza ya kwamba hapa Mombasa watu wanazaana sana. Hii inaonyesha wanakorozana sana, wanakwaruzana sana. Sana. Ameniambia ati wale ambao wanazaliwa mengi zaidi ni wanaume. So, wa kike. Ameniambia wa kike ndio wengi kushinda wanaume. Nimesema hiyo ni sawa, kama wa kike wanakuwa wengi sawa, wanaume wanaweza kutoka bara wanakuja hapa. Kuna shida gani? Sio ni sawa sawa? Lakini umuhimu zaidi ni kuboresha huduma kwa wananchi. Hiyo ndiyo kazi ya serikali ya kaunti. Na mimi nina Furaha sana kuona vile kazi inafanyika. Juzi ile shirika kampuni inaitwa Infotrack imefanya kura ya maoni Kenya mzima kuangalia vile huduma inafanywa katika Kenya mzima. Matokeo hiyo, na mimi nimeongea na mkurugenzi wa kule Infotrack, inaonyesha kwamba magavana wa Azimio wanafanya vizuri zaidi kushinda wale pande lingine. Hiyo tukio imenifurahisha kabisa. Lakini mimi ningependa kuambia wazidi kufanya hivyo hivyo. Maana yake tunataka kuona kama watu wetu wanapata huduma sawa sawa. Hata wale wengine wa pande ile nyingine wa UDA, mimi ningependa kama wao vile vile wangeimarisha hali ya huduma kule ambayo wao wako. Maana wale wote ni wa Kenya, sivyo? Sasa vile mimi nimesema, najua shida iko. Nyinyi bado mko na shida mingi zaidi. Si mnaumia zaidi? Si mnaumia zaidi? Lakini mimi najua shida vile iko, wanashughulikia. Nataka kutoa shukrani sana kwa kijana wangu Abdul Samad kwa kazi nzuri ambayo yeye anafanya pamoja na timu yake. Sasa tungependa kuona kama serikali kuu ya juu vile vile inatekeleza wajibu wake, badala ya kusema maneno tupu domo kaya. Gharama ya maisha bado imepanda sana. Bei ya unga, bei ya unga, bei ya mafuta, petroli, sukari, sitima, sivyo? Na wanazidi tu kuongea, kuongea, kuongea. Tunasema madomo, maneno matamu sio chakula. Wananchi wengine wanalala njaa bila chakula chochote. Ndio sababu mimi nimewaambia wana jukumu ya kutekeleza wajibu yao badala ya kuzuru hapa na pale kutangatanga na maneno ya porojo porojo. Hiyo ni maneno mengine. Sasa vile nyinyi mko hapa Mombasa, sisi kama Azimio tumesimama imara na tumesema hatuwezi kwenda kufanya mkataba yoyote ambaye haitaweka mambo ya huduma ya wananchi juu kabisa. Gharama ya maisha mpaka irudi chini, sio? Alafu yale mengine vile vile ifanyike, kukagua mambo kama saba na kadhalika. Si sawa sawa namna hiyo? Si sawa sawa namna hiyo? Sasa kwa upande mwingine, vile mimi nimesema juzi tulipokuwa pale, ati vile tunakaa hapa kuna vita inaendelea kule kaskazini mashariki huko. Vijana na kina mama wanapigwa mabombo na wanauawa. Watoto wa Palestina na kina mama wanapiga mabombo na serikali ya Israeli na wanawaua bila hatia. Tunasema hiyo mpaka ikomeshe, ikome. Wacha mambo ya kupiga watoto na kina mama ambayo hawana hatia. Na tumesema serikali ya Kenya mpaka ichukue msimamo. Bwana Ruto amekaa kimya. Alitoa taarifa anasema yeye anaunga mkono Israeli. Nasema wale wa Palestina vile vile ni binadamu. Ni sababu tumemwambia Bwana Ruto, wewe toka nje, pana kaa katika kwenye shimo huko na unakaa kimya na watu wanauawa. Kenya mpaka iwe na msimamo kama ile ya bara ya Afrika, umoja ya bara ya Afrika AU imetoa taarifa na msimamo ya Afrika wote. Kenya inayumba yumba, haijasimama imara. Timu inasema sisi kama Wakenya tunasimama pamoja na wale wa Palestina ambayo wanauawa kiholela na serikali dhalimu ya Israeli. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Ngapi naunga mkono? Nione mkono hapa hapa. Takbir! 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 Asanteni sana. Asanteni sana sana sana. Mimi nitarudi. Mwisho, kama ODM Tutafanya uchaguzi mwezi wa Februari, na mwezi huu tutaanza kusajili watu wapya wanachama wa ODM. Nataka nyinyi nyote muingie ndani ya ODM. Mtafanya namna hiyo? Mtafanya namna hiyo? Kutoka mashinani, vijana, kina mama, yote hapa iwe ni eneo ya ODM. ODM. Nikisema ODM, mnasema mbele pamoja. ODM. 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 Asanteni sana, Mungu.
Yes, tunasoma kutoka katika historia. Huyu ni Raila Amolo Odinga. Unaweza muhaya just for short time, lakini kumnunua hauwezi. Hawezi kakuguarantee ya kwamba next election ataenda kukusaidia. Anytime anaweza toka, anajulikana katika historia zake. Na wakati huu anazungumziwa na mpaka opposition, watu wengi sana wanampatia motisha. Ukiangalia jinsi ambavyo akina Junet Mohamed wanazungumza, akina Sifuna ambaye ni Secretary General, unasikia kabisa kuna jambo ambalo ni la kumsukumisha, wanamuonyesha kwamba huu ni wakati ambao ako na time ya kuweza kushinda uchaguzi nchini Kenya. Haya tu ni maoni yangu mimi kama Mkenya wa kawaida. Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.